Hizi ni ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com na Ayo TV na ripoti kutokea Nyamanzi. Ni tamasha la pili la Fahari ya Zanzibar ambalo linafanyika hapa visiwani Zanzibar, ambapo siku ya leo mgeni rasmi alikuwa ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ambapo Rais wa Zanzibar kwenye hotuba yake wakati akihutubia wajasiriamali mbalimbali ambao wamejumuika kwenye tamasha hili, amesikika akisema kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imetenga bilioni 41.6 kwa mwaka 2024 mwaka 2025 kwa ajili ya kuwawezesha wajasiriamali wa hapa visiwani Zanzibar. Na hapa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi anazungumza mara baada ya uwepo wake kwenye tamasha hili la Fahari ya Zanzibar kwa mwaka 2024. Hizi ni ripoti za Ayo TV hapa Zanzibar. Mimi ni Tosetizele.
ZAEA pia imekuwa mstari wa mbele katika kubuni na kutafuta miradi mbalimbali kwa lengo la kuongeza nguvu katika mikakati ya kuwawezesha wananchi kiuchumi. Tumefahamishwa hapa kwamba ZAEA inaingia katika utekelezaji wa mradi wa pamoja wenye thamani ya shilingi bilioni 13 kwa ufadhili wa Benki ya Dunia ambao utatekelezwa kwa ushirikiano na Wizara ya Ustawi wa Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Pia umetajwa mradi wa FAST wenye thamani ya shilingi bilioni 8 ambao utatekelezwa na ZAEA kwa ufadhili wa Benki ya Dunia. Miradi yote hii ina lengo la kuongeza fedha za mikopo pamoja na programu nyingine za uwezeshaji wananchi kiuchumi. Kwa lengo la kuongeza nguvu katika utekelezaji wa dhamira ya serikali ya kuwawezesha wananchi kiuchumi, serikali imetenga fungu maalumu katika bajeti ya mwaka huu wa fedha wa 2024/25 kwa lengo la kuongeza fedha za kutoa mikopo katika programu ya Inuka awamu ya pili. Jumla ya shilingi bilioni 41.6 zimetengwa na serikali kwa ajili ya lengo hilo.
Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako leo utazindua mifumo mitatu ambayo inakwenda sambamba na kauli mbiu yetu Fahari ya Zanzibar, kuimarisha uwezeshaji kidijitali. Tayari wakala imekamilisha maandalizi ya mfumo wa kielektroniki wa utoaji mikopo, yani Loan Management System. Kupitia mfumo huu taarifa zote zitahusiana na masuala ya mikopo zitapatikana na kutumika kwa jamii na wadau.
Tunachokifanya tumeungana na wamama ambao tunawasaidia katika kupata vifaa vile vile ili na kuwapa mafunzo ili waweze kuzalisha mwani ambao ni katika quality nzuri.
Hii miradi ni miwili na hususan mikubwa ndani ya Zanzibar, ikiwa inalenga kuwaona hawa wajasiriamali na jinsi ya kuwakuza. Na kama umemsikia vizuri Mheshimiwa Rais kwenye hotuba yake, amesema kwenye mradi tu wa Inuka tu peke yake, ambako nduko uko moja kwa moja kwa Wakala wa Uwezeshaji Zanzibar, maana yake ZEEA, tumeweza kupewa bilioni 15 tuzizungushe kwa niaba ya serikali, na tumeweza kuzizungusha kwa wajasiriamali na zimeweza kurudi mpaka kufikia bilioni 30 na milioni 900, ambayo ni 200%.
Badala ya kujaza makaratasi, kuomba mikopo au kwenda benki au kufanya vitu manual zaidi, ni unaingia tu ukiwa na hiyo app kwenye simu yako, unajaza information zote zinazotakiwa kwenye simu au kwenye mtandao ambao ni through portal ya ZEEA, alafu una apply for nani mkopo, na huo mkopo hauchukui muda mrefu. Unajua ukifanya kawaida inachukua muda mpaka uje upate mkopo, lakini haichukui muda mrefu, ndani ya dakika 10, 15 unapata mkopo wako.